Abaki.
Ah, bwana.
Abaki.
Watu wanalia mwenyekiti bwana, timu inafungwaje mara tano bwana?
Wanahitaji darasa, wanahitaji elimu. Kwa nini aondoke?
Timu inafungwa mara tano, kombe hamna.
Kufungwa mara tano sio kuondoka shehe. Yaani unapokuwa umepoteza pambano unatakiwa urudi nyuma, ukae, ujiangalie, ujitathmini.
Ndio kujitathmini kumuondoa mwenyekiti?
Hapana, mwenyekiti kuna mambo mengi makubwa sana ameyafanya. Waliwahi kufika fainali? Kwa nini hawasemi mwenyekiti ndio wa kwanza kutufikisha sisi fainali? Walichokifanya wanachokifanya sasa hivi sio ujenzi wa timu yao. Mangungu anatakiwa kubaki kwa sababu Mangungu ndio mtu pekee ambaye anawasimamia wao. Na mimi nampongeza Mangungu kwa sababu amekuwa ni mtu mwenye hekima sana. Ukimsikiliza katika mazungumzo yake anawatahadharisha. Alimwambia dokta, ulikuja kuniomba radhi, leo hii unaendelea. Baada ya hapo kapinduka tena, kazungumza, ni kweli nilimwambia, wewe niseme mimi, usimseme mwenyekiti wa taasisi, unaharibu. Sasa mimi nawaambia acheni. Wewe unasema kwamba watu wasinunue jezi, timu itakuwa na nini? Mwenyekiti anawafaa sana na ni bora. Kama kuna wenyekiti ambao wamepita pale, wewe nikwambie, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Juma Salumu. Huyu alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba miaka 1990 na kitu 80. Huyu mwenyekiti baada ya kuwa Simba anapoteza mara kwa mara, tena kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sekerojo Chambua. Aliwahi kuwafunga Simba takriban mara 8 hivi. Kila wanapokutana aliwafunga goli 8 kila wanapokutana. Yule walikwenda kumfanyia fujo kama wanavyomfanyia Mangungu. Uzuri wa yule bwana alikuwa na magobole, unajua mabunduki yale. Alilitoka nalo ndani, watu walikuwa wameenda kwake. Kama sisi tulivyomfuataga mchunga, basi na wao wakamfuata yeye. Mwamba katoka na lile gobole wakakimbia wote. Kwa hiyo na Mangungu ifikie hatua sasa, wakiendelea kumfuatilia sana, na mshauri mzee wangu, kamata wote weka ndani. Mandala weka ndani, Dr. Mohamed weka ndani. Hawana kadi hawa.
Kwa hiyo Kizinga unaniambia kwa ajili ya makubwa ya Simba, kwa maendeleo ya Simba waendelee kumshikilia Mangungu.
Waendelee kumkumbatia Mangungu. Kitu pekee nilichowashauri, nendeni kwa Mangungu wote ma influencers wenye mvuto, acheni kugombana. Kisugu, GB na wengine wote, Agi, mkae lugha moja, mtoke hapo mwende kwa Mangungu mkamuulize mzee wetu nini shida, kwa kuwa yule ndo mwenyekiti wenu, ndo kiongozi wenu, mfateni kwa sababu anautambua uwepo wenu. Mkakae naye chini awaeleze shida ni nini, mnakosa ubingwa, mnafungwa na Yanga sababu akili zenu zimeishia kufungwa na Yanga tu, hamwazi mambo mengine. Mnahitaji mfunge Yanga, hamjui kwamba Yanga alikubali unyonge kwenu nyinyi miaka kadhaa iliyopita, mkachukua ubingwa mara 4, lakini baada ya kujijua kwamba sisi kwa Simba hatuwezi kukompea naye kwa sababu mwenzetu yuko vizuri, Yanga tuliamua kustick sehemu moja ya ujenzi wa timu, tukawa kila kikosi tunapunguza, kila kikosi tunapunguza, ili tupate wachezaji ambao wataweza kukaa vizuri. Tumepunguza punguza wachezaji tukapata timu iliyokuwa imara na ikaja ikachukua ubingwa. Sio, umeelewa? Kwa nini nyinyi msikubali ujenzi wa timu? Sasa hivi tuko kwenye ujenzi wetu wa timu wa 25 26, tunanunua tofali hafu 24.
Na juzi president alifanya interview, alisema inawezekana huu ni usajili bora kuwahi kutokea ndani ya Yanga kwa miaka ya hivi karibuni.
Nilifurahi sana.
Hiyo kauli
Sana. Kwa sababu ilinipa uhakika wa kumbutua tena Simba. Haki ya Mungu.
Kizinga bwana wewe.
Ilinipa uhakika wa kumpiga tena na ikanipa uhakika wa kufika mbali zaidi. Alafu mjanja injinia anawaambia target yetu ni makundi. Sio kweli. Target yetu sio makundi. Makundi sisi tushaingia. Target yetu ni kwenda fainali na kuchukua ubingwa. Huwezi kuwa rafiki wa rais wa klabu bingwa barani Ulaya, rais wa fainali ya Club World, wewe rafiki yako, mwanao, familia, alafu wewe huku sio kweli, usifike hata fainali.
Unataka kuniambia injinia wale jamani ni familia?
Engineer Hersi na rais wa vilabu vyote barani Ulaya ambaye ndio rais wa PSG ni marafiki hivi, na alimwambia engineer, nahitaji kuona umenyanyua kwapa msimu huu.
Nasser Khalifa
Ndio maana unaona engineer alitoka haraka kule akaja hapa, kwapa la kwanza kanyanyua, la pili kanyanyua, makwapa yote kabeba.
Yanga Afrika.
Yanga Afrika, viongozi walionyoka, viongozi ambao ukitaka kuwajua utendaji wa kazi wa Dar es Salaam Young Africans, nenda klabuni, wote wanaheshimiana.
Kwa Kizinga unataka kuniambia Simba aliyenyoka ni Mangungu peke yake?
Bas ndio nakwambia, nakupa za ndani hizo, usimwambie mtu.
Kizinga. Unasema? Ndio. Ndio.
Huyo huyo Mangungu, kuna kiongozi mmoja katika hao viongozi wa juu anataka nafasi yake.
Hebu rudia kwamba Simba kiongozi, hebu rudia kwa Simba kiongozi.
Mangungu tena namwambia mzee Mangungu, kama hujui, kuna kiongozi mwenzako wa juu anataka hicho kitu kilichokalia.
Ndio nakwambia miongoni mwa viongozi waliokuwa bora ni pamoja na Mangungu. Tena wakimwacha Mangungu watakwenda kulia kilio cha mbwa mwizi Na kusaga meno.
Watasaga meno. Wape tahadhari.
Na wapende tahadhari. Mangungu ni mali sio hamishika. Mshikilieni kwa mikono miwili. Mpeni heshima. Msimdharau kwa sababu hana fedha. Umasikini wa Mangungu ni wa pesa, lakini ni tajiri mwenye akili ya uongozi.
Na wakija kumwacha.
Shehe Mangungu anaacha kuchukua fomu ya ubunge kwa sababu ya Simba. Nyi mpewe nini jamani? Mangungu anaacha kuchukua fomu ya ubunge kwa sababu ya mapenzi na Simba. Anatamani aifikishe mbali. Mngefungua moyo wake mkaangalia kuna nini, mngejua Mangungu. Bwana acha Mangungu. Waarabu wanasema manahaba shay'in min dhikri. Mangungu ana upendo kutoka moyoni. Yaani manahaba shay'in min dhikri ni upendo wa kweli kutoka moyoni. Kwa Mangungu Simba yuko kwenye damu, anaipenda na yuko tayari kuwaongoza vyema. Bonge moja la kiongozi.
Kama ambavyo anafanya.
Ndio. Ndio. Na mimi natamani siku injinia atakapoamua kutanduka ndaruga juu, kama kuna nafasi ya kuwakodi au kuwapa ajira watu. Hivi vilabu kuna wakati unamchukua mtu unajua huyu ni Simba, unamleta tu kama Senzo.
Kama Senzo Manara,
Wote hao walikuwa Simba, wamekuja wamefanya kazi vizuri Yanga. Natamani siku injinia akiamua kuweka ndaruga zake juu, tumchukue Mangungu.
kwa sababu ya
Kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa ni kiongozi. Kwanza ana hekima, ana busara. Kwa mtu mwingine Dr. Mo ashapigwa makofi ujue.
ndio
Kutwa kila siku mnamtukana Mangungu, lakini baba watu maskini Mungu ametulia. Mmemfuata mpaka chooni mzee wa watu. Kaenda kujisaidia, mnakwenda kuangalia labda anashangilia. Anashangilia timu pinzani.
kumbe hamna
Kumbe hakuna. Kwa hiyo kwangu mimi muwe na heshima. Muwape nafasi viongozi wenu waweze kukaa waangalie ni namna gani wanaweza wakafanya ujenzi mzuri wa timu yenu. Msio na haraka.
vyuma vinavyotajwa Young Africans msimu huu.
Ya, ni kweli.
Ekuwa Celestine anatajwa, Dumbia,
Hatari, moto mbaya huo. Hatari. Ulaya. Pasi Ulaya.
Kante.
Pasi Ulaya hapo kwanza kwenye dumbi hapo. Huyu anaitwa pasi Ulaya. Yaani huyu kacheza Ulaya. Yaani vile vitu vya kutoka Ulaya ameona isiwe shida anavileta huku. Yaani wana Yanga duniani walikuwa hawajawahi kuona vitu vya Ulaya. She mimi kwa mara ya kwanza nakwenda. Kokote atakakokwenda Yanga mimi nitakwenda msimu huu. Nakwambia ukweli. Sasa hivi natafuta matajiri. Kokote mlipo matajiri. Hakikisheni kila anapokwenda Yanga na mimi nipeleke.
Ukapata furaha za Dumbia.
Nikapate furaha. We pasi kutoka Ulaya.
Hana uwanja mbovu huyo.
Hana uwanja mbovu, naambiwa pasi kutoka Ulaya.
Hata nikisema mje mcheze makumbusho stand hapa.
Pasi tena hapa ndo anapiga pasi miamala unaijua? Pasi miamala unazijua?
Ndo pasi za nani?
Pasi miamala ni zile pasi kama unapiga outer zile. Kama zilikuwa anapiga Pacome zile. Unachinja kofi mtu anachukua.
Ile ya assist ya ngao kwenye
Ya goli mbili tunamfunga Simba. Kibonde tunamgonga. Ile tunamgonga Simba. Hatari. Tutakwenda kushuhudia hivyo vitu. Ah, Dumbia.
Wala Kizinga, mimi nikushukuru sana.
Bana, mimi nashukuru sana pia.
Shukrani.
Haya.